Tunakwenda kujenga hospitali mpya ya kisasa kabisa ambayo haijapata kutokea. Nani kama Samia?
Hakuna.
Akina nani hao wachache wanataka kutuvuruga kwenye taifa hili? Hatuwezi kukubali hata kidogo, kwa sababu watakaoathirika ni sisi wananchi maskini, sisi wananchi wanyonge. Tusikubali hata kidogo kudanganywa na mtu yeyote anayetoa maneno machache, maneno ambayo hayana msingi wowote kusema taifa letu limeuzwa. Hakuna taifa linaloweza kuuzwa nchi hii ambayo ni nchi huru. Hii ni nchi huru. Misingi tunayoiweka ni misingi ya maendeleo. Leo hii tumepata fedha ya ujenzi wa vituo vya afya. Fedha hii inatoka wapi? Tunakamuana wenyewe kwa wenyewe wa Tanzania, tunakamuana wenyewe kwa wenyewe kupitia tozo mbalimbali. Rais wetu amesema anataka kupunguza tozo na kuziondoa tozo. Tunapata wapi fedha ya ziada? Uwekezaji ndani ya bandari, sasa hivi serikali inakusanya karibu trilioni 7, lakini tunaambiwa mwekezaji akikamilisha ujenzi serikali itakusanya trilioni 27. Tunataka nini wa Tanzania? Tunataka nini kama tutakusanya trilioni 27? Maana yake serikali itakwenda kupunguza tozo ambazo Watanzania wanyonge wadogo, vijana wamesema hapa kwamba sijui tozo kwenye milango ni kubwa. Tunaipunguzaje kama Watanzania wanataka shule, wanataka madarasa, wanataka vituo vya afya? Serikali imesema mwekezaji aende akawekeze, sio kununua wala kuuza nchi. Hao wanaotangaza ni kwa sababu wanadhamiria na wanatamani kushika dola. Hatuwezi kuruhusu mtu mwingine kushika dola zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hatutaruhusu hata kidogo. Sasa mimi niwaombe wa Tanzania, niwaombe wananchi wa Rufiji, ninyi mnajua madhari ya amani, madhira ya amani mnaijua. Lindeni amani hii, watangazieni Watanzania wengine, tutailinda amani hii kwa nguvu zetu zote. Hatuwezi kukubali hata kidogo, hatuwezi kukubali mtu yeyote kuchezea taifa hili, hatutakubali hata kidogo. Tutailinda Tanzania kwa nguvu zetu zote, tutairithisha Tanzania kwa vizazi na vizazi kama ambavyo sisi tumerithishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. CCM oyee! Sasa leo kikao chetu ni kidogo tu cha uzinduzi wa shina hili la hapa ushirika. Wana ushirika wamezungumza maneno mengi sana. Wamesema wanashukuru serikali inayoongozwa na Dr. Samia kwa kupatiwa mkopo wa shilingi milioni 100. Na mimi Pasua nawashukuru na wapongeza kwa kupokea shilingi milioni 100. Natambua tumezoea kutikiswa tikiswa na maneno, kwa sababu tunatamani tuone maneno ya uongo uongo sana. Muda na wakati wa maneno ya uongo umepitwa na wakati. Wakati huu ni wakati wa kazi. Hatutaki maneno maneno, hatutaki uongo uongo, hatutaki fitina, tunataka kazi. Na mimi ndio maana nilipokuja hapa niliwaahidi milioni 100. Natambua wapo vijana wengine wakasema hakuna milioni 100, hiyo ni propaganda, huo ni uongo. Milioni 100 tumeweka, hatujaweka.
Meka.
Milioni 100 nimepata, hamjapata?
Imepatikana.
Hiyo ndio siasa. Lazima tubadilishe maisha ya Watanzania wa Rufiji, ni lazima. Na tumesema mmetupa kazi hii, tutafanya kazi usiku na mchana kubadilisha maisha ya wananchi wa Rufiji. Wasiyetaka watakubali tu, mziki huu hawatauweza hata kidogo. Hata kidogo. Nataka niwaambie, sisi wengine sio wepesi wepesi, sisi ni wazito hasa. Sisi ni wale wa Rufiji wa zamani kabisa. Asili yetu ni wale wa Rufiji wa zamani kabisa wa Mtanange huko. Nataka niwaambie, sisi ni watu tafu kidogo. Kama watu wasiotujua watatujua vizuri. Kama kuna mtu anataka kutujua atatujua vizuri. Hatutakubali hata kidogo. Watanzania wa Rufiji wanataka maendeleo. Tunataka tuwajaze wa Rufiji fedha. Tunawajazaje fedha wa Rufiji? Kutafuta miradi mbalimbali na kuleta hapa Rufiji. Kila fursa tunayoipata tutaileta hapa Rufiji. Na mimi naamini Rufiji hii, basi miaka 5 ijayo Rufiji hii haitakuwa tena ile Rufiji ya kawaida. Vijana wa Rufiji tunataka tuwaandae tuweze kuwapatia fedha. Tunataka vijana wa Rufiji na wazee tuwatengeneze ili muweze kuwa na ushindani katika Rufiji hii. Wasije wageni wakatuinua, wasije wageni wakachukua maeneo yetu. Tunataka wa Rufiji wawe na kipato. Tunataka Rufiji wawe na uchumi. Si nimeeleweka vizuri au naongea peke yangu hapa?
Hauna wenyewe peke yangu. Tunataka tujenge uchumi kwa wananchi wa Rufiji. Hivi karibuni tutawaandaa vyema wa Rufiji. Tunataka Rufiji Kibiti uwe ni mji wa utalii. Inawezekana. Inawezekana Rufiji tukaifanya kuwa ni Safari City. Rufiji hii inawezekana. Mimi nasema inawezekana, na wewe mwambie mwenzio inawezekana. Mgeukie mwenzio. Bwana Pasua na timu yako mjipange hasa. Nataka twende tukazalishe asali ili twende tukauze nje ya nchi. Kwa hiyo ukiachana na mizinga hii, nitakuja na fedha za kuwawezesha vijana kwenye makundi. Vijana, akina mama, wazee, tengenezeni vikundi. Nina fedha za kuwapatia ili mwende mkajipange na kwenda kuzalisha asali. Tujenge kiwanda cha asali hapa hapa Rufiji. Kwa hiyo vile vikundi vitakavyokuwa tayari tutaviwezesha. Kila kikundi milioni 20 20. Wakati ni nini? Wakati ni nini? Wakati ni sasa. Huu si wakati wa propaganda. Waambieni, huu si wakati wa siasa chafu za kuchafuana. Huu si wakati wa kutengeneza siasa za uongo uongo. Una uwezo gani wa kuwasaidia Warufiji? Una uwezo gani? Mimi naangalia nasikitika sana. Sasa nimesema tutatoa milioni 20 20 kwa kila vikundi, na niwaombe vijana, simamieni zoezi hili. Fedha hizi zipo, msichelewe tena. Simamieni mizinga hiyo, nitawakabidhi mizinga hiyo 200 ili mwende mkajipange. Tunayo miembe, nendeni katundikeni kwenye miembe. Na wale ambao wanataka kufanya biashara mbalimbali, basi jamani, leteni mawazo hayo, na nataka niwasaidie. Nina uchungu na hii Rufiji, nina uchungu kubadilisha maisha yenu, tuwe na maisha mazuri kila Rufiji. Ndugu zangu, sijui mnanielewa? Yaani nasikitika. Bwana Pasua, nimekusikia umezungumza mambo fulani hapo. Sasa ukimaliza kikao hiki, nenda pale ofisi ya TFS, nitatoa maelekezo. Nadhani mmenielewa. Nadhani mmenielewa vijana wa ushirika. Mmenielewa au naongea peke yangu hapa? Bwana Pasua, baada ya kikao hiki nenda ukakae na meneja wa TFS. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo nataka nirudie jambo moja kwa vijana wa ushirika. Rufiji oye! Ikwiriri oye! Nataka nirudie jambo moja. Maelekezo yangu. Tunatamani kuona tunabadilisha maisha yetu. Nilipotoa fedha milioni 100, niliwataka vijana wa Rufiji kupitia vikundi vyenu, nunueni mazao ya misitu, tengenezeni thamani zenu, kama ni meza, kama ni vitanda, kama ni viti. Mkiwa tayari mmeshalipia zile tozo ambazo fedha hiyo niliyowapatia ziwezeshe kulipia tozo hiyo. Si nimeeleweka vizuri? Kwa kuwa mna ushirika wenu na tayari mnalipa tozo hizo kupitia risiti mnazopewa za serikali, maana yake ninyi ni wavunaji halali. Kama ni wavunaji halali, hampaswi kulipa tozo yoyote nyingine. Kama ni wavunaji halali, mmenunua mazao ya misitu, mkatengeneza vitanda, maana yake hampaswi tena kulipa kodi ya kitanda, hampaswi tena kulipa kodi si ya mlango, wala kulipa kodi ya kisiki, si kodi ya nini. Ukishalipia tozo ukawa na risiti yako ya kulipia, hiyo ndio haki yako. Hata nisisikie tena wana ushirika mnazungumzia sijui tozo ya mlango, sijui tozo ya dirisha. Ukishalipia ukawa na risiti yako ile ya malipo uliyolipa TFS, hiyo inatosha, hutaki kulipa kodi nyingine. Sio nimeeleweka vizuri hapo? Hapo mjaelewa. Narudia. Nimesema hivi, mliniita wenyewe mkasema kwamba mna madhira, hali yetu ya kiuchumi ni ngumu, si ndio? Nikasema tutawawezesha mikopo wa shilingi milioni 100. Nikaleta fedha milioni 100 nikakabidhi kwenu, mkaipokea. Baada ya kuipokea, makubaliano yetu ni kwamba mtakuwa kupitia tozo ile, mtakuwa mnanunua mazao ya misitu kupitia tozo ile, mnalipa TFS.
Mkishalipa wanawapa risiti ya malipo ya yale mazao mlionunua, kama ni mti naita CBM ngapi sijui. Baada ya kulipia hutakiwi tena kulipa tozo nyingine. Sijui nimeeleweka vizuri hapo? Wameelewa eh? Kwa hiyo ukishakuwa na risiti halali ya serikali, ukishakuwa na risiti halali ya serikali, si huwa mnakwenda kuchukua pale TFS, si ndio? Mkishakuwa na risiti halali ya serikali, hutakiwi tena kwenda kulipia sijui mlango, sijui 20,000, amini dirisha, amini kitanda 20,000, sijui dirisha, sijui mlango, hutakiwi tena kulipia. Ile risiti yako ya serikali ndio malipo ya serikali. Kwa hiyo unatakiwa kupitia utaratibu huu wa kulipa halali ambao ninyi mmeniambia sasa, mmemwelewa mkuu wa wilaya, sasa mmemwelewa meneja wa TFS. Maana yake ni kwamba mnalipa magogo mnayokata mnalipa kihalali, si ndio maana yake? Si ndio mlivyoniambia? Kwa hiyo maana yake hampaswi kulipia gharama nyingine, kodi nyingine. Na hii nitakutaka Pasua uende ukakae na meneja wa TFS ili aweze kuwaelewesha vizuri. Lakini kama kuna madai mengine, hayo nimeyabeba na nitakwenda kuyafanyia kazi. Ninachoomba Rufiji, ombi langu kwenu, tuendelee kuwa wamoja. Ninawaomba wananchi wa Rufiji tuendelee kuwa wamoja. Lakini naomba Watanzania kulinda amani na utulivu wa taifa letu. Chafuko lolote la taifa letu, vurugu zozote zinazotengenezwa na watu wasiokuwa na nia njema na taifa hili, wanaotamani kutubagua kwa sababu ya ukabila, wanaotamani kutubagua kwa sababu za dini, hao Watanzania hawatufai. Na tuwaambie ukweli kwamba tumerithi taifa hili kutoka mikono salama ya baba wa taifa, na sisi kama serikali tutahakikisha taifa hili tunarithisha vizazi na vizazi likiwa salama. Hatuwezi kukubali hata kidogo wachache watuvuruge. Na sisi wa Rufiji shida yetu ni maendeleo. Kero yetu wa Rufiji ni maendeleo. Mimi kama mbunge wa jimbo hili nitatafuta fursa zote kuhakikisha kwamba Rufiji imesimama. Leo hii rais wetu anatutengenezea barabara kiwango cha lami, kuanzia ikitoka Dodoma inafika Morogoro, inapita Mloka, kutoka Mloka inakuja lami mpaka Utete, kutoka Utete lami mpaka Nyamwage. Tujipange kutumia fursa hizi, tujipange wa Rufiji, kwa sababu lami hiyo ikitengenezwa watakuja watu wageni kutoka nje. Tuwe makini, vinginevyo tutakimbia mji huu, tutaikimbia Rufiji. Ndio maana nataka ninyi mkajipange ili kila Mrufiji awe na fedha mfukoni. Watakapokuja wageni, sisi tayari tuwe na fedha, tuwe na uchumi. Si mmenielewa vizuri hapo? Mwisho kabisa, ninawashukuru sana wasanii. Ndugu yangu mwana, wala sikujua kwamba huyu bwana ni msanii, lakini jana usiku nimemsikiliza nikiwa studio pale saa 7:30 usiku. Nilikuwa nasikiliza nyimbo ambazo vijana wa Rufiji wamezitunga. Nyimbo ni nzuri sana. Na mimi kama mlezi wa Rufiji FM nitawashika mkono vijana wa Rufiji. Nitawashika mkono na niko tayari sasa kuhakikisha kwamba ninawaendeleza wasanii wote ambao wanafanya vizuri Rufiji. Ninachowaomba, fanyeni kazi kwa bidii. Ninachowaomba, kama ni msanii, fanya sana mazoezi ili uende ukashindane na wasanii wakubwa. Ninachoomba, kama ni Mrufiji, wewe ni mkulima, fanya kazi sana. Kama wewe ni mfanyabiashara, fanya kazi sana. Taifa hili haliwezi kupiga hatua bila kufanya kazi sana. Tufanye kazi ili vizazi vyetu visiteseke. Kuna mtu alituma ujumbe anasema tufanye kazi sana, tutafute fedha, tusiteswe kama Mo anavyowatesa. Hapo nimeshomekea. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo niwaombe tufanye kazi sana. Namzungumzia Mo Dewji. Anatuwatesa wale jamaa zetu. Wenye rangi nyekundu. Nimechomekea. Sasa niwaombe tufanye kazi kwa bidii. Na mimi niko tayari kuwashika mkono, na kama tutalima kwa wingi, niko tayari kuwatafutia masoko.
Na tumejipanga kuhakikisha tunatumia ardhi tuliyonayo kama mtaji wetu. Tutaleta wawekezaji wakubwa. Tutaifanya Rufiji kuwa ni mji wa kitalii. Tutawakaribisha wageni kujenga hoteli za kisasa kuanzia Ikwiriri mpaka kule Utete mpaka Mwaseni. Tutaujenga mji wa Chemchemi. Tunajipanga kujenga loji za kisasa ili tupate wageni wazungu waje Rufiji pale Chemchemi. Tutajenga loji ya kisasa pale Chemchemi. Tutaimarisha mji wa Chemchemi kwa ajili ya watalii. Tutawakaribisha Warufiji wenye uwezo wa kutengeneza zoo. Tunawakaribisha Watanzania popote walipo ambao wako tayari kujenga zoo, na Rufiji ni mahala pake. Kama una eneo la ukubwa wa ekari 200, una uwezo, basi niambie, niandikie, nitakupa kibali ili uwe na zoo. Weke simba pale, weke swala, weke na wanyama wengi wengi. Hiyo inapendeza, haipendezi? Ili tujenge mahoteli, tuibadilishe Rufiji. Mimi na wewe inawezekana tukaibadilisha Rufiji tukifanya kazi kwa bidii, na ninyi mkiingia katika moyo wangu kama mimi ambavyo nimeingia katika mioyo yenu, kama ambavyo mimi nimeingia katika mioyo yenu na fikra zenu, ninajua wapi mnatamani kuiona Rufiji ikipiga hatua. Mimi niko tayari kuhakikisha kwamba tunasonga kwa pamoja, tunaleta maendeleo kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Ninawashukuru sana wananchi wa Rufiji. Ninawaomba tuendeleze dua kwa viongozi wetu wa kitaifa. Tufanye sana dua kwa viongozi wetu wa kitaifa. Hakuna wakati ambapo tutalazimika kufanya sana dua kama sasa kwa ajili ya taifa letu. Hakuna wakati ambapo Watanzania tunapaswa kuwa wamoja kama sasa. Hakuna wakati ambapo ninyi Watanzania mnapaswa kuungana kupiga vita ubaguzi wa aina yoyote kama sasa. Taifa letu linatuhitaji sisi. Taifa letu linatuhitaji sisi, vijana wa leo, wazee, ili tulipishe taifa hili kwa vizazi vya kesho. Na sisi tumesema tutahakikisha tunaibadilisha Rufiji. Tumesema tutahakikisha tunaibadilisha Pwani na tutaibadilisha Tanzania, ili kila Mtanzania awe na furaha na Tanzania yake. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ninawashukuru sana na niwaombe, tunao wawakilishi wetu waheshimiwa madiwani wamezungumza hapa, wa tarafa mbili, waamini wa kata mbili. Mchambwa sijamuona, lakini natambua kazi inayofanywa na Mchambwa.